Alhamisi hii Diamond Platnumz alizungumza na waandishi wa habari kule Kampala, ambapo ni kujiandaa na show yake ya Ijumaa hii katika tamasha la Comedy Store Fundraising ambalo litafanyika katika viwanja vya Kololo Airstrip. Miongoni mwa mambo aliyozungumza pale ni kuhusiana na ushirikiano na wasanii wa Uganda, na alisema kwamba licha ya kwamba tayari ana ngoma na Spice Diana, akasema kwamba ndoto yake kubwa sana ni kufanya collabo na Jose Chameleone, akimuelezea kwamba anamheshimu mno na kwamba bahati mbaya tu ni kwamba hawana ngoma pamoja. Na hapa anasema kwamba ningependa sana, hiyo itakuwa moja kati ya ndoto zangu, namheshimu, amekuwa ni role model wangu na nampenda. Muziki ambao anaofanya ni muziki naokubali sana. Jose Chameleone amechukua kipande hicho cha hiyo sehemu ambayo Diamond alikuwa anaongea, akapromote hilo tamasha tarehe 14 Julai, Kampala, Kololo Airstrip, Comedy Store UG, Diamond Platnumz, you are welcome again. Let's share the love. There gonna be a party there, so Uganda plus Tanzania, na kuweka hizo bendera za nchi hizi mbili, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio reaction yake Jose Chameleone, kwa maana ya kwamba ame appreciate hiki ambacho mdogo wake Diamond kakisema, na kwamba kazi kwake Diamond kuhakikisha kwamba anafanya collabo na legendary huyu Jose Chameleone, ambaye tunafahamu kwamba kutokana na uimbaji wake wa Kiswahili na kijua vizuri Kiswahili, itakuwa ni collabo rahisi sana kwao na itaenda mbali sana na itarudisha ile vibe ama ushirikiano mzuri zaidi kati ya Uganda na Tanzania.
I've done a lot of songs with different artists from here. Most of them are my family and my brothers, like Jose Chameleone. I respect Jose Chameleone so much, so much. And fortunately, we still don't have a song together yet, but I would love to have a song with Jose Chameleone. That would be one of my dreams, because I respect him. He's been one of my role models, and I love him.
Africa Company of the Year Awards 2023, this July 21st at Mlimani City. Grab your tickets now or call 0717 109362.